No, nadhani wanaingia kwenye dabi kila mmoja ana nafasi sawa sawa na mwenzie. Of course dabi ni mechi ngumu, siku zote timu mbili ambazo zina utani wa jadi zikikutana, inajulikana nini kinakwenda kutokea. Haiko dabi ambayo Yanga walishinda kwa sababu ya mfumo au Simba walishinda kwa sababu ya mfumo. TP Mazembe wanaokutana na Yanga sio wale ambao walipoteza home and away. Nadhani ni makundi ambayo ukiangalia kwa juu juu tuna nafasi, lakini pia ni makundi ambayo yako very tricky kwa sababu pia kuna timu ambazo hatupaswi kuzidharau. Ukiangalia kwa mfano kundi la Yanga lina TP Mazembe, MC Alger, Al Hilal. Hapo ukiangalia Yanga wanakwenda na historia, lakini hizi timu kwa miaka ya karibuni ukimuondo zote, kila mmoja kwa upande wake ana historia ya kufanya vizuri. Ukiangalia MC Alger ni former champions, ukiangalia TP Mazembe nao mwaka jana wamecheza nusu finali. Kwa hiyo sio kundi jepesi. Ukiangalia hata kundi ambalo wamepangwa Simba, wanaweza kuwa wamepangwa na timu kama Constantine pamoja na Sfaxien. Ni sio timu za kubeza, na Bravo wale wa Angola, zote sio timu za kubeza. Kwa hiyo hatupaswi kuzidharau, lakini pia ni makundi ambayo yanatupa nafasi ya kuwa confident na kuamini kwamba tunaweza kufanya kitu cha maana kwenye hizi mechi.
Katika makundi hayo tukianza na klabu ya Yanga, unaona ni timu gani ambazo huenda zikawapelekea Yanga changamoto ili wasiweze kufuzu?
Zote kwa sababu TP Mazembe wanaokutana na Yanga sio wale ambao walipoteza home and away. Wanakutana na TP Mazembe ilifika semi final mwaka jana. Ukiangalia MC Alger nao as much as wanatoka kwenye ligi ya Algeria bado wanabaki kuwa bora. Of course Yanga wana uzoefu wa kuiondoa mashindanoni timu ya Algeria kwenye makundi ambayo ni CR Belouizdad. Lakini this can only mean kwamba MC Alger watakuja hapo wakiwa wamejipanga kuliko ambavyo wangekuwa wanakuja bila taarifa za kwamba Yanga alifanya nini dhidi ya timu aliyocheza nayo. Kwa hiyo labda useme Al Hilal kwa sababu hawachezi ligi kwao, lakini bado quality ya wachezaji wao pia ni bora. Kwa hiyo hayupo mtu ambaye unaweza ukamdharau ama ukasema ukampraise kuliko wengine.
Tumeona mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya kupangwa na TP Mazembe wakashangilia sana, hali ya kuwa tunajua kwamba mwaka jana wameishia hadi nusu fainali. Unahisi kwa nini mashabiki wa Yanga wamepelekewa na furaha kiasi hicho baada ya kupangwa na TP Mazembe?
Of course ni kwa sababu mategemeo yao ni kwamba wanakutana na timu dhaifu, which is not the case. Kwa hiyo ni kwa sababu by now mashabiki wa Yanga wana confidence, wakiangalia TP Mazembe wanaiona kama ni timu ambayo imelingana na timu yao, so confidence iko juu kwa hiyo.
Unaona mshindi wa fainali ya klabu bingwa akitokea katika group A?
Of course kwa sababu Al Ahly yupo kundi ambalo liko eh?
Kuna Al Hilal. Group A ya Young Africa ambayo yupo Al Hilal, MC Alger pamoja na TP Mazembe na Young Africa wenyewe.
TP Mazembe ni moja kati ya timu ambazo zilifika semifinal msimu uliopita. Kwa hiyo lazima waingie kwenye timu ambazo zinazungumzwa kwamba wanaweza kutoa ubingwa on virtue of kufika nusu finali msimu uliopita.
Tukija kundi la Simba pale unaona kwamba kuna timu ambayo huenda ikachukua kombe la shirikisho msimu huu?
Kundi la Simba sina uhakika sana. Nadhani kwenye shirikisho kule kuna timu kama Zamalek, mabingwa watetezi, Berkane pia yupo, Stellenbosch kutoka South Africa. Hao mimi nawapa nafasi kubwa, and then labda Simba ndio wanaweza kuja baada yao.
Kwa ubora wa wachezaji waliokuwa nazo katika klabu ya Young Africa na Simba Sport Club, unaona wana hatua gani ya kufika katika michuano hii ya kimataifa?
No, bado unajua ukweli ni kwamba the reality is kuna timu ambazo zinatuzidi ubora. Kwa hiyo ni mpaka pale tutakapozikaribia hizo timu ndio tunaweza tukajipiga kifua na kusema kwamba timu zetu zina nafasi ya kutoa ubingwa wa Afrika. Lakini as things stand, bado sisi tunatakiwa tuendelee kujitafuta hapa kwenye hatua ya makundi, tutafikaje nusu finali? Bado hatujafikia wakati wa kujadili ubingwa.
Ni mikakati gani timu hizi zipange ili ziweze kufika mbali katika michuano hii ya kimataifa?
Ni kuelevate status zao tu, kuboresha wachezaji wanaowasajili, kwa sababu angalia Ahli anamsajili nani, angalia Esperance anamsajili nani, angalia Sundowns anamsajili nani. Those are the teams to beat kwenye unapozungumzia kutoa ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo Kama hujilinganishi na wachezaji na timu hizo, you have no reason ya kujadili ndoto ya kutoa ubingwa wa Afrika.
Ni sehemu gani waziboreshe zaidi katika timu hizi?
Yani ni ngumu kusema ni sehemu gani, zaidi ni kuboresha timu nzima, kwa sababu ukizungumza kwa mfano Esperance, ukimwangalia goalkeeper wao alafu ukaja Simba ama Yanga, utagundua kwamba Esperance kipa wao ni bora zaidi. Ukiangalia Ahli, angalia central defenders wao ni central defenders wa aina gani. Nenda Sundowns, angalia midfielders wao ni midfielders wa aina gani. Nenda kwa washambuliaji. Kwa hiyo ni kuboresha timu zetu kwa jumla, kwa sababu ukiangalia kwa thamani kwa mfano ya mshambuliaji Wessam Abu Ali wa Ahli, thamani yake ni karibu mabilioni ya fedha. Kwa hiyo unless na sisi tutakapopata wachezaji wa level hiyo, hatuwezi kujadili habari ya kutoa ubingwa wa Afrika.
Unaona kitu gani tufanye ili tuweze kufikia level za kina Al Ahly, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns?
Ni kuongeza ubora. Sasa whether tutauongeza huo ubora kwa kuongeza kiwango cha fedha ambazo zinakuwa invested kwenye hizi klabu, lakini ni kuongeza ubora tu, hakuna kitu kingine.
Umezungumzia kuhusu ubora wa makipa. Djigui Diarra, unaona hana ubora huo kama wakipa wa Esperance?
No, anaweza akawa na ubora wa kuingia katika mjadala, lakini is he better than keeper wa Esperance? Is he better than keeper wa Sundowns? Is he better than keeper wa Ahli? Sidhani.
Makundi haya ya Simba na Yanga yanawapa fursa gani wachezaji hawa wa kimataifa?
Of course ni kila kunapokuwa na mashindano ni nafasi ya wewe kama mchezaji kuongeza ubora wa pale ambapo uliishia mara ya mwisho. Kwa hivyo kuna kitu kikubwa sana kinaongezwa na wachezaji wa kigeni kwenye timu zetu, lakini so far bado hakijawa kikubwa cha kutosha kuleta tofauti. Maanake tofauti unazungumzia ni sisi kuwa tunafika nusu fainali mara kwa mara, sisi tunafika fainali mara kwa mara, and then tuanze kujadili sasa kwamba tunawezaje kuutoa huo ubingwa, lakini bado huo muda hujafika.
Kwa upande wako msimu huu unaona Young Africa itaishia hatua gani pamoja na Simba Sports Club?
Of course robo fainali ni nafasi ya uhakika zaidi. I'm not so sure kuhusu zaidi ya hapo.
Kwa hiyo kuvuka kwenda nusu finali kwa hapo ndio itakuwa mtihani.
Yeah.
Kauli aliyoitoa Engineer Hersi kwamba Young Africa bado kama wachezaji wawili ili waweze kuchukua ubingwa wa klabu bingwa, unaona kwako ni sahihi kauli?
No, nadhani ni zaidi ya wachezaji hao.
Zaidi ya wawili
Ni zaidi ya wawili kwa sababu utakumbuka wakati Yanga wana Fiston Mayele walifika fainali hawakutoa ubingwa. Mayele hayupo tena sasa hivi, na washambuliaji walioko sasa hivi sidhani kama kuna yoyote ambaye ni level ya Mayele. Kwa hivyo unahitaji kuwa na depth, ni zaidi ya wachezaji wawili, haiwezi kuwa wachezaji wawili tu peke yake.
pamoja kuja na Dube pamoja na Baleke, lakini hamna alifikia uwezo wa Fiston Mayele.
Wewe nikikuuliza ni nani kati ya Baleke na Dube ambaye ana kiwango kama cha Mayele?
Tujibie wewe.
Mimi nakuuliza wewe.
Naona wote sawa.
Yeah?
Kwa upande wangu naona sawa.
Hapana, wako sawa. Na wako sawa. Sio kweli kwamba wako sawa.
Kwa upande wako sasa wewe.
Yeah?
Tuje sasa kwa upande wako Mayele, kwa Dube na Baleke bado hawajafika kiwango.
Of course Mayele ni moja kati ya washambuliaji bora barani Afrika sasa hivi. I'm not so sure kama unaweza ukawa sahihi ukizungumza hivyo about Dube na Baleke.
Pengo la Mayele mpaka leo bado linaonekana kwa maana hiyo.
It's not about pengo, kwa sababu hata huyo Mayele mwenyewe Yanga alikuwa anahitaji kuwa na ma forward kama yeye angalau watatu. Ukiangalia kwa mfano Ahli, ukiangalia Ahli wana Percy Tau, wana Wessam Abu Ali, msimu huu anaongeza mshambuliaji mwingine kutoka Palestina. Kwa hiyo klasi yao ni ya tofauti na timu zetu.
Tukija tarehe 19 ambapo ni dabi ya Young Africa pamoja na Simba Sports Club. Kwa upande wako wewe katika timu hizi mbili unaona nani huenda akaibuka na alama tatu siku ya tarehe 19?
No, nadhani wanaingia kwenye dabi kila mmoja ana nafasi sawa sawa na mwenzie, kwa sababu ukiangalia tofauti ya performance kwenye ligi kuu sio kubwa, tofauti ya performance kwenye michuano ya kimataifa sio kubwa, lakini pia wachezaji wa Simba walipata nafasi ambao wengi ni wapya, walipata nafasi ya kuexperience dabi mara ya kwanza kwenye ngao. Kwa hiyo by now wanaijua ile test ya nini maana ya dabi. Kwa hiyo sioni kama kuna timu ambayo inamzidi mwenzie kwa asilimia kubwa sana kuelekea kwenye huu mchezo.
Tukija kwa neno hili dabi, kwa upande wako wewe ina maana gani?
Sijui unamaanisha nini unapouliza kwa upande wangu mimi, kwa sababu dabi, neno dabi ni neno la Kiingereza ambalo lina maana Lina maana yake ambayo sio maana yangu mimi. Dabi maana yake ni mechi ambayo inawakutanisha timu mbili ambazo zinatoka kwenye eneo moja ambazo zina upinzani. Hiyo ndo maana ya dabi, na sio maana ambayo nimeitunga mimi, ni maana ambayo
Kwa upande wako, katika fikra yako?
Of course dabi ni mechi ngumu. Siku zote timu mbili ambazo zina utani wa jadi zikikutana, inajulikana nini kinakwenda kutokea.
Kusare kwa klabu ya Simba dhidi ya Coastal Union huenda inawapelekea mashabiki wa Simba kuingia na hofu siku ya tarehe 19.
Sidhani, kwa sababu sare ya Coastal Union ni matokeo tu ya mchezo ambayo timu yoyote ile inaweza ikayapata, kwa sababu Coast unajua walianza ligi vibaya. Kwa hiyo utegemei kwamba utaenda utakutana nao alafu upate matokeo tu kirahisi. Na nadhani Simba pia walikuwa wanahitaji aina ile ya matokeo ili iwaweke on check na waweze kujiandaa vizuri kwenye mchezo wa dabi, kwa sababu kama wangekuwa wanashinda tu kila mechi alafu wanakwenda kwenye dabi, you never know, labda confidence ingeongezeka, na ni confidence ambayo sometimes sio confidence yenye afya. Kwa hiyo I think ni matokeo ambayo unaweza ukaona mabaya, lakini ili wajiandae vizuri na dabi walihitaji matokeo kama yale.
Unadhani Mwalimu Gamondi aingie na mfumo gani wa wachezaji ili kuweza kuibuka na alama tatu?
It's not about mfumo. Mfumo una nafasi ndogo sana. Yaani haiko dabi ambayo Yanga walishinda kwa sababu ya mfumo au Simba walishinda kwa sababu ya mfumo. It's all about umeiandaaje timu yako, it's all about mentality ya wachezaji katika wakati husika, it's all about bahati pia kama ikiwa upande wako. It's never kuhusu mfumo.
Shukrani sana.